Hallelujah and good morning and praise the Lord. I'm well, I'm okay, and Christ has taken care of me. And today morning I want us that we may share the word of God, and I know God is going to bless us and do us good. The Bible says that God does not gather his people in vain, but he gathered them with a plan and purpose. So I expect this morning there is a word that God wants us to hear, that we may be able to share the word and we may be able to hear the word of God. Jesus said that a man cannot live by bread alone, but by every word that cometh from the mouth of the Lord. So I pray, my viewer, that you may be able to open up your spirit, you may open up your heart, that you may be able to hear the word of God, because once you hear the word of God, that is what can change our life, that is what can change our country, and that is what can change even our family members and even our business. Can only be changed by the word of God and nothing else but the word of God. Let us pray that we may start the word of God, and I know you are going to be blessed. Our Father and our God, in the name of Jesus, I give you praise, I give you the honor, I give you the adoration. Thank you, dear Lord, this morning for your love, your care and kindness, and what you have done upon us the whole week, Jehovah. From Monday, dear Lord, up to today, dear Lord, Almighty Father, it has costed your mighty hand, Jehovah. Even, dear Lord, as we start to share your word, Jehovah, I pray that you may use me as a vessel, King of glory, that I will not speak of my own, Jehovah. I will speak of your oracle, what your will and the purpose is, Jehovah, what you want your people to hear, Jehovah. Be thou glorified, be thou exalted, because you are the Lord God Almighty, and there is no one like you. I pray and trusting in Jesus' mighty name. Acheni tuseme amen. So today I want to share about help from an unexpected source. Kwa Kiswahili ni msaada ambao unatoka kwa mahali ambapo haukuwa unatarajia. Katika maisha yetu, wakati mwingine tunakuanga tunaenda tunafika mahali ambapo tunaona ya kwamba ni kama tumefika mwisho, ni kama hakuna mwangaza, there is no light at the end of the tunnel. Lakini tunajiuliza msaada wetu utatoka wapi? So leo nataka niongee kuhusu msaada ambao unatoka mahali ambapo hatukuwa tunatarajia. Labda tulikuwa tunafikiria kwa fikira zetu msaada wetu utatoka kutoka hii njia, ama msaada wetu utatoka kwa ndugu zangu, ama msaada wangu utatoka kwa waajiri wangu, ama msaada wangu utatoka kwa marafiki zangu. Lakini hiyo msaada unaweza kosekana, lakini kuna msaada ambao tukingojea kutoka kwake utaweza kutufikia na uweze kutenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa tukaweza kuangalia ya kwamba msaada huyo unexpected, hiyo msaada unatoka wapi? Unajua wakati mwingine wakati tuko kwa shida, kwa maana wakati mwingine katika ulimwengu tutaweza kupitia mambo magumu, tutaweza kupitia kwa milima na mabonde, lakini wakati tunapitia hiyo milima, wakati tunapitia kwa hayo mabonde, ni vizuri tukaweza kujiuliza, nani anaweza nisaidia? Nani anaweza nipatia msaada? Na ndio ninataka asubuhi ya leo tukaweza kuangalia msaada ambaye unaweza toka mahali ambapo hatukuwa tunatarajia, ambao ni msaada ambao we don't expect. Na ni vizuri wapendwa, wakati tuko kwa shida, labda kuna kitu imekuwa ikikusumbua saa hii, labda kuna jambo umekuwa ukijiuliza, ili jambo nani ataweza kulitoa? Ni vizuri ukiwa kwa hiyo shida ukajiuliza swali moja, msaada wangu unaweza toka wapi? Nani anaweza nisaidia? Na ningependa nikaweza kukupeleka katika kitabu cha Zaburi 125. Daudi alisema kitu moja, na usisahau ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kila kitu. Kama ni pesa alikuwa nazo, kama ni security alikuwa nayo, kitu yote angependa kama mfalme angekipata, kwa maana yeye alikuwa mfalme. Lakini aliangalia, akaangalia hizo njia zote, akasema ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Mungu, msaada wangu ni kwa Mungu pekee, kwa maana Mungu ndiye hawezi akashindwa. Mungu ambaye ndiye Mungu muweza yote, Mungu ambaye ndiye ambaye hakuna jambo kuu ambalo yeye mwenyewe hawezi kulitenda. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kuelewa wapendwa, ya kwamba msaada wetu utatoka kwa Mungu. Mungu tu ndiye anaweza kutusaidia. Na ningependa tukasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7. Na nitaweza kusoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Na hapo rafiki yangu tutaweza kuangalia tuone vile nchi ya Israeli, nchi mzima, vile iliweza kusaidiwa na ule msaada waliweza kupata. Hauko natoka mahali ambapo wangetarajia.
Kwa maana wakati huu wana wa Israeli kulikuwanga na njaa kubwa sana, na watu walikuwa hawana la kufanya, hawakuwa wanajua watafanya nini, kwa maana kulikuwa na janga kubwa la njaa. Na ukiweza kusoma before hiyo mlango wa 7, uweze kusoma mlango wa 6 hapo, utaweza kuona vile kulikuwa na njaa. Ukaona walikuwa wanakula punda, ukaona mpaka kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa. Hata kuna story hapo nyuma inaweza kuongea ya kwamba walikuwa wamefika mahali walikuwa wamepoteza tumaini, hawakuwa kuna mama wawili wakafika mahali wakasema, wacha tukule mtoto wako leo na mimi wangu tutakula kesho. Lakini wakati walikula ya huyu mama mmoja, huyo mwingine alikataa kukula mtoto yake. Kwa hivyo ni wakati kulikuwa na njaa, hawakuwa na njua watasaidika aje. Kama Waisraeli walikuwa wamefika mwisho, na wakati walikuwa wamefika mwisho, kuna njia ambayo Mungu alitumia kuweza kuwaletea msaada ambayo haikuwa njia ya kawaida. Ungeenda kwa wana wa Israeli, ungeweza kujua ya kwamba wangekwambia vile probably wakiwa wanafikiria. Najua walikuwa na wataalamu wa kiuchumi, na wataalamu wa kiuchumi ama wataalamu wa idara kama ya kilimo. Labda walikuwa wameenda wakaambia mfalme vile tunaweza pata chakula, labda ni kuwe na mvua kubwa ili tukaweza kupanda tupate chakula, ama wakampatia njia mingi sana. Lakini kuna njia ambayo Mungu alitumia. Hakutumia ile wataalamu walikuwa nawaambia, lakini Mungu alitumia njia ambayo ni njia ya ajabu. Na ile njia Mungu aliweza kutumia, aliweza kutumia watu wanne ambao walikuwa wamegonjeka ukoma. Hao ndio walileta solution, kwa sababu Mungu alitumia njia yao. Nataka kukwambia nini mpendwa? Ya kwamba wakati tunangoja tukiwa kwa shida, ni vizuri tunajua ya kwamba Mungu ndiye msaada wangu. Na kama ni Mungu ndiye msaada wako, ni vizuri ukaweza usifikirie njia ile Mungu anatumia, kwa maana Mungu anaweza tumia njia yoyote, anaweza tumia njia yoyote. Kwa maana maandiko inatuambia njia za Mungu na zetu ziko tofauti sana. Kama vile ulimwengu na mbinguni ziko zimetengana, hivyo ndivyo fikira zetu ama mipango yetu iko tofauti. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba msaada utatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye anajua ile njia ataweza kupitia kwako. So sasa sijui ni nini unapitia, lakini ningekwenda kukwambia Mungu atakuja na atakuja na njia yake. Usijitengenezee njia yako, usifikirie kwa fikira zako ya kwamba Mungu labda atatumia ndugu yangu, labda Mungu atatumia mchungaji wangu, labda Mungu atatumia mwanjiri wangu, labda Mungu atatumia ile probably umepanda, kuna vitu umepanda kwa shamba, lakini Mungu atakuja, anaweza tumia njia yoyote. Ningependa kukwambia ndugu yangu, wacheni tujue ya kwamba Mungu anaweza tumia njia yoyote. Na ndio tumesema tutasoma kuhusu help from an unexpected source, ama msaada ambayo unatoka mahali hatukuwa tunatarajia. Na ningependa tukaweza kwenda kusoma neno la Bwana, na Mungu atatubariki na atutendee mema. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, na nitaanzia kuanzia mstari wa kwanza, na najua tutabarikiwa. Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza, na ninajua tutabarikiwa. Elisha said, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, and 2 seah of barley for a shekel at the gate of Samaria." The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, "Look, even if the Lord should open the floodgates of heaven, could this happen? You will see it with your own eyes, answered Elisha, but you will not eat of any of it. Now there were 4 men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we'll go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let us go over to the camp of Arameans and surrender. If they spare us, we will live. If they kill us, We will die. At dusk, they got up and went to the camp of Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there. For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariot and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and the Egyptian king to attack us." So they got up and fled in the dusk, and had abandoned their tent and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran to their dear life. The men who had leprosy reached the edge of the camp and entered one of the tents. They ate and drank and carried away silver and gold and clothes and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. May God bless his word. Mungu aweze kubariki neno lake. Mahali ambapo tumeweza kusoma, tumeangalia vile mji wa Israeli ya kwamba ulikuwa umezingirwa na adui na kulikuwa na njaa kubwa sana. Hawakuwa wanajua msaada wao utatoka wapi, kwa maana walikuwa wanaangamizwa na njaa, hawakuwa na chakula ya kukula. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati huo ambao walikuwa na njaa, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha aliweza kuja na akaweza kuwapatia neno la Bwana. Alikuja akanena neno la Bwana, akawaambia ya kwamba wakati kama huu kesho kutapatikana chakula mingi sana na chakula itakuwa inauzwa rahisi sana. Lakini mfanyakazi mmoja wa mfalme akaambia Elisha ya kwamba hata kama mbinguni inaweza funguliwa, hii haiwezi ikatendeka. Kwa hivyo yeye hakuamini na akamwambia ya kwamba hata mbingu zikifunguliwa haiwezekani kamwe. Kwa nini walikuwa nasema haiwezekani kamwe? Kwa sababu walikuwa wamefika mahali ambapo hakukuwa na tumaini. Walikuwa wamefika mahali ambapo hakukuanga na tumaini. Walikuwa wamefika mwisho wao, na ndivyo hakuwa wanajua wataweza saidika aje. Ndio hata huyu mtumishi wa mfalme alikuwa anasema hata mbingu ikifunguliwa haiwezekani kamwe, kwa maana kulikuwa na njaa kubwa sana, kulikuwa na shida kubwa sana. Lakini wakati kulikuwa na shida, mtumishi wa Mungu alikuja akanena neno la Bwana, akawaambia ya kwamba wakati kama huu kesho kutakuwa na chakula. Nataka nikwambie nini mpendwa? Tumesema wakati tulikuwa tunaanza ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye msaada wetu. Mungu ndiye tu anaweza tusaidia, na kama Mungu ndiye tunastahili ya kwamba tukaweza kuamini neno lake, kwa sababu tusipoamini neno lake yale hayataweza tendeka. Kwa maana huyu mfanyakazi aliambia ya kwamba utaona yakitendeka, lakini hautaikula kwa sababu hakuamini. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, na ningewaambia ni vizuri kuamini neno la Mungu, ni vizuri kuamini Mungu ya kwamba Mungu ako na uwezo, ya kwamba Mungu vile anasema kwa neno lake litatendeka kama vile anasema, kwa sababu tusipoamini neno la Bwana hayataweza tendeka kwetu. Ningependa kuongea hata labda wewe unanisikiliza, labda uko hapo, labda umekuwa ukiomba Mungu, Mungu niongezee amani, Mungu niongezee amani. Ningependa kukwambia mpendwa kitu kimoja, shida sio amani, kwa maana Mungu ameweka amani ndani yako. Wakati uliokoka, Mungu anatupatianga a measure of faith. So tuko na imani ya kutosha. Na ndivyo hata Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba hata kama imani yako iko ndogo kama seed ya mustard seed, unaweza ambia hii mlima ing'oke na iende. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia kile tunahitaji sio imani kubwa, ile imani tuko nayo inatosha. Ile imani uko nayo dada na ndugu yangu inatosha kutoa hiyo mlima unaona. Hiyo imani uko nayo inatosha. Kila kitu inatakikana ni kuamini ndani yetu, kuamini kwa roho zetu ya kwamba kile kimenenwa na neno la Bwana litaweza kutendeka, ya kwamba Bwana anakuja na anakuja kunitoa. Ni vizuri kuamini dada yangu. Labda wewe umekuwa mgonjwa na umekuwa ukisumbuliwa na ugonjwa, umekuwa ukienda kwa daktari, umetumia pesa mingi sana. Ningependa kukwambia ile kitu inahitaji ni kuamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza niponya.
Ya kwamba Mungu ameniponya. Na ndivyo Yesu akaambia wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba wakati wowote mnasimama kuomba, amini kila mmeombea mmepata na mtaweza kukipokea. Kwa hivyo ningekwambia ndugu yangu, ile kitu tunahitaji kuamini ya kwamba Mungu anatenda jambo. Hata ukiangalia kama nchi yetu tunapitia challenges mingi sana, uchumi haufanyi vizuri, ukiangalia magonjwa yanakujwa. Sasa hii tunaangalia, tunaambia kwamba mahali kwingine kuko na kolera, tunaangalia mpaka kuko na Nairobi fries, kulikuanga na locust. Kwa hivyo kumekuwa na challenges mingi sana, na kama nchi yetu kile kitu tunaweza fanya kama watu wa kuamini ni kuambia Mungu ya kwamba msaada wetu unatoka kwetu, kwako Bwana. Msaada wetu Baba unatoka kwako. Labda uko hapo na unatumainia Mungu aweza kukupatia riziki ya kila siku. Labda hauna kazi, kazi yako iliisha. Ningependa kukwambia mpendwa, unahitaji tu kuamini kwa Bwana. Uamini ya kwamba Mungu ako na uwezo, Mungu anaona yale ninapitia, na ukiamini Mungu ataweza kutenda. Kwa maana maandiko yanatuambia ya kwamba the just shall live by faith. Wacha nikwambie mpendwa, tunahitaji kuwa na imani na kuamini ya kwamba Mungu ako in charge of my life, ya kwamba maisha yangu iko mikononi mwa Bwana, ya kwamba nchi yetu iko mikononi mwa Bwana. Kwa maana tukiachilia Mungu, Mungu ataweza kuja na kuweza kutusaidia. Kwa hivyo Mungu wetu ni muweza. Kwa hivyo wakati Elisha alienda akamwambia, wakati kama huu kesho mambo yatakuwa yamebadilika. Ningependa kukwambia msikilizaji wangu, yule ambaye unanisikia, siku kama kesho wakati kama huu mambo yatakuwa yamebadilika. Kesho wakati kama huu, amini ya kwamba mambo yatakuwa yamebadilika. Kile umekuwa ukingojea Mungu, amini ya kwamba Mungu atakuja na atakutendea. Amini ya kwamba kesho wakati kama huu kutakuwa na usaidizi kutoka mahali ambapo mimi sitarajii. Kwa hivyo unastahili kufanya nini? Unastahili ujiachilie kwa Mungu ili Mungu akakuja akashukua ushukani. Waambia Mungu ya kwamba mimi nimefika mwisho, siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa hekima yangu, siwezi kwa mimi mwenyewe, lakini ninahitaji uwezo wako. Kwa hivyo ni vizuri mpendo wangu, tusiwe kama huyu mtumishi wa mfalme ambaye alimwambia hata mbingu ikifunguka haiwezekani. Wacheni wapendwa, tuamini ya kwamba inawezekana. Hiyo shida uko nayo Bwana msikilizaji, sio mwisho. Kuna vile Mungu atakuja na itende na ibadilishe. Unastahili tu kuamini, unastahili tu kuamini ya kwamba Mungu ananijali, Mungu ananipenda na Mungu ananikuja kuja kunisaidia. Mungu anakuja na anakuja na msaada wangu. Unastahili kuamini ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Mungu, na kama unatoka kwa Mungu, Mungu anakujanga wakati ambao unafaa. Mungu hatakuja mapema, Mungu hatakuja akiwa amechelewa, but Mungu atakuja at the right time. Mungu anakujanga ule wakati unafaa. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, tukaweza kungojea Mungu, tukijua ya kwamba Mungu anakuja. Wakati unangojea Mungu, ni vizuri ukawa na hiyo kuamini ya kwamba ni mambo iko hivi, lakini Mungu wangu anakuja, Mungu wangu anakuja. Na tuweze tukangojea Mungu, na Mungu ataweza kuja at his right time. So tukiangalia hapa tunaona ya kwamba hakuamini lakini hakupata hiyo. Kwa hivyo ni wakati wetu ndugu yetu tukaweza kuamini neno la Bwana. Tumesoma hili neno la Bwana wakati mwingi sana, lakini ningekuomba tukawa watu ambao tunaweza kusoma hili neno na tuliamini, tuamini ya kwamba itatendeka kama vile Mungu amesema. Tukiendelea na haya maandiko, Biblia inaendelea kusema ya kwamba kulikuwanga na watu wanne ambao walikuwa na ukoma. Nao watu walikuwa wanakaa nchi ya camp ama nchi ya city. Kwa nini walikuwa wanakaa nchi? Kwa maana walikuwa rejected na watu wao, kwa maana walikuwa wamekataliwa na watu wao. Hiyo ndio ilikuwa inawafanya wakae huko nje, kwa sababu walikuwa na ukoma. Na watu vile walikuwa na ukoma, walikuwa wanakaa huko nje, na wao bado walikuwa na njaa. Ningependa kukwambia kitu moja mpendwa, labda uko hapa na umekataliwa, labda uko hapa na umekuwa rejected.
Labda uko hapo na vile mambo inaendelea, unaona ya kwamba hakuna mtu ananijali, hakuna mtu ako pamoja na mimi. Ningependa nikwambie kitu kimoja, hata kama unasikia uko rejected, ni vizuri ukaweza kujua ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye hajakureject, naye ni Mungu. Wakati watu wanne wenye ukoma walifukuzwa, Mungu hakuwafukuza, na ndio unaona Mungu ya kwamba anawatumia ili wakaweza kusaidia wana wa Israeli. Ningependa nikwambie mpendwa, wakati nilikuwa naangalia hawa viwete, nilikuwa ninaona ya kwamba wao ndio walikuwa msaada ya wana wa Israeli. Na ningeangalia wakati kama ungeangalia kambi ya wana wa Israeli, kulikuanga na wale watu wanajeshi wa kupigana, kulikuanga na watu wengi wazuri ambao walikuwa wanakaa huko, lakini Mungu hakuwatumia. Kwa nini Mungu hakuwatumia? Alikuwa anataka aonyeshane nguvu zake, na ndivyo sasa alienda kutumia hawa the four lepers, hawa wenye ukoma. Hata wao wana wa Israeli hawanga dhamani ya kwamba huo msaada unaweza toka kwa hawa watu. Walikuwa wamefukuza hawa watu, wakawaambia ya kwamba hatutaki uhusiano wetu na nyinyi, hatutaki muwe karibu na sisi kwa sababu mnaweza tuambukiza ugonjwa. Lakini hao watu walikuwa wamegonjeka ukoma, hao ndio Mungu alitumia kuweza kusaidia wana wa Israeli. Wacha nikwambie ndugu yangu, msaada wako unaweza toka kwa mtu yeyote. Usiwahi dharau mtu yeyote katika maisha. Usiwahi angalia mtu kwa jicho ya kudharau mtu. Labda huyo mtu unaangalia unaona hana kitu. Unaweza angalia mtu fulani uone huyu mtu hana mbele na nyuma, lakini ningependa kukuambia usiwahi dharau mtu. Huyo mtu anaweza kuwa msaada wako. Mungu anaweza mtumia akaweza kuwa msaada wako. Kwa hivyo tunastahili kuishi maisha ambayo hatutadharau kila mtu, hatutaangalia mtu kulingana na vile ako na uwezo katika maisha. Labda unaweza angalia mtu fulani uone anaweza nisaidia kwa sababu ako na gari, ako na mabiashara mingi na ako na vitu mingi, lakini unaweza angalia mtu mwingine uweze kumdharau, uone ya kwamba huyu hawezi nisaidia, huyu hana mbele ama wala nyuma. Ningependa kukwambia mpendwa, usidharau mtu yeyote. Ni vizuri ukajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu anatumianga zile vitu vyenye udhaifu ili akaweza kuaibisha wenye nguvu. Mungu anatumianga hata wale fukara, wale ambao hawana uwezo, akaweza kuwashimu wale wako na vitu. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, tusiwe watu ambao ni wa kudharau watu wengine. Hawa watu walikuwa na ukoma, walikuwa wamekaa hapo kwa maana walikuwa wamedharauliwa, walikuwa wametupwa nje, walikuwa wameambiwa wewe hauna msaada wowote, walikuwa wameambiwa you are good for nothing. Na ningependa nikwambie mpendwa, hata kama umedharauliwa, usiwahi jidharau wewe mwenyewe. Wale wengine wanaweza kudharau. Ile kitu unaweza fanya ile ni mbaya zaidi ni ujidharau wewe mwenyewe. Hawa watu wengine walikuwa na ukoma, hawakujidharau, na ndivyo walisema ya kwamba tukiketi hapa tumeketi tutakufa, na tukiingia huko kwa kambi huko kwa Israeli na huko tutakufa. Tutafanya nini? Wacha tuende kwa kambi ya Assyrian ili tukaweze, kama tutakufa tukufe. Na wakati walienda, Mungu akaweza kuwatumia. Mungu aliweza kuamplify miguu yao vile walikuwa wanatembea, na Assyrians wakaweza kutoroka. Mungu hao ndio watu walitoka, wakaenda wakakula chakula wakashimba na wakukufa. Alafu wakaenda kwa wale watu ambao walikuwa wamewadharau, wale walikuwa wamewatupa nje, wakaambia kuna chakula, nao wakakunja, watakachukua chakula wakakula wakashimba. Ningependa nikuambia nini msikilizaji? Ningependa nikuambia ya kwamba Mungu anakuja kukusaidia. Mungu ako njiani na anakuja kukusaidia. Na vile Mungu anakuja akiwa njiani kukusaidia, ni vizuri ukaweza kumwamini. Ni vizuri ya kwamba unajua ya kwamba Mungu anaweza. Kwa maana acha nikwambia mpendwa, wakati ambapo tutaweza kukaa, labda uko kwa ile ugonjwa na umeenda mpaka daktari amekwambia probably ni kansa, na hii kansa hauwezi ukapona. Ningependa nikwambie kitu ya kwamba hata kama amekwambia hauwezi pona, ni vizuri ukajua ndani yako ya kwamba Mungu anaweza ponya. Mungu ako na solution. Mungu ako na uwezo. Kwa maana msaada wetu tulisema unatoka kwa Mungu. Hawa wana the four lepers wakati walienda, Walienda wakapata, kwa sababu waliweza inuka na Mungu aliweza kuwatumia. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tukawa na Mungu pamoja nasi, tukaweza kutembea na Mungu. Naamini ya kwamba hawa viwete kama wangeenda, kama Mungu hangekuwa pamoja na wao, kama Mungu hange amplify nyayo zao ili adui aweze kusikia kama ni jeshi kubwa inakuja, wangefika huko na wangeuawa. Lakini ile kitu iliwasaidia ni kwa sababu hata wakati walikuwa wanatembea, walikuwa wanatembea na Mungu alikuwa pamoja nao, na nguvu za Mungu zilikuwa juu yao. Kwa hivyo wapendwa, ningependa kuwahimiza nini? Ya kwamba tunahitaji kutembea na nguvu za Bwana. Tunahitaji wapendwa kutembea na Mungu usiku na mchana, kwa maana tukitembea pamoja na Mungu tutakuwa zaidi ya washindi. Tukitembea na Mungu ataweza, he will instruct our foot, ataweza kutuongoza kwa ile njia inafaa. Hata kama ni katika biashara, wakati tuko na Mungu na tunatembea na yeye, atatuongoza vile ya kufanya hiyo biashara, atatuongoza ni biashara gani tutafanya, atatuongoza vile tunaweza kufanya ile kazi tunafanya ya kila siku. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tukaweza kutembea na Mungu. Hawa viwete waliweza kuweza kupata chakula kwa sababu hata wakati walikuwa wanatembea Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu alikuja na akaweza kuwasaidia. Kwa hivyo wacha niwaambie wapendwa ya kwamba Mungu ako na msaada wetu. Na nini tunastahili kufanya? Lazima tukaweza kutembea na Mungu. Lazima tukaweza kutazamia Mungu kwa kila jambo. Ungeangalia wana wa Israeli waulize watatoa msaada wao wapi? Wangekwambia, wangekupatia labda walikuwa na ile plan, Vision 2030 kama ile tuko nayo nchi yetu. Walikuwa probably na mpango mzuri sana. Labda walikuwa na pepa ambao walikuwa wameandika vile wataweza kushinda ile njaa walikuwa nayo. Ni kama sasa vile tuko wapendwa, labda serikali yetu sasa wako na mipango mizuri sana vile wanaweza pigana na hii corona, vile wanaweza punguza ama flatten the curve ya hii corona. Lakini wacha niwaambie wapendwa, msaada wetu wa Kenya na at the end of the day unatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye atatusaidia. Mungu ndiye atatoa hii corona katika jina la Yesu Kristo. Nikisema ya kwamba kupata msaada kutoka mahali ambapo hautarajii, nilikuwa naangalia wakati wa Daudi na Goliathi. Wakati Daudi alikuwa anaenda kupigana na Goliathi, wana wa Israeli hawangefikiria ya kwamba Daudi anaweza ua Goliath, na wangefikiria ya kwamba Mungu anaweza tumia Daudi aweze kuwaletea ukombozi. Goliath alikuwa na watusi, akiwaambia toweni mtu mmoja, na hata wanajeshi wote walimchawa na woga. Lakini Mungu alitumia Daudi ambaye hata mfalme Sauli hangefikiria katika fikira zake ya kwamba Mungu anaweza tumia Daudi ambaye hata hajai kuwa hata kwa jeshi, ambaye hajui hata kupigana, amekuwa akifuga kondoo za baba yake, lakini Mungu alimsaidia. Hiyo inatuambia aje? Msaada wa Mungu unaweza toka mahali popote. Bwana asifiwe. Msaada wako unaweza toka mahali popote, sio ile njia unatumia, ile njia unafikiria sasa itakuja kwa msaada wako inaweza kosekana, lakini wacha nikwambie, ukitumainia kwa Mungu na useme ya kwamba nangojea msaada kutoka kwa Mungu, Mungu ataweza kuja kwa wakati wake. Ukiangalia hata wakati wa Jehoshaphat, wakati alikuwa anaenda kupigana na adui, adui wake walikuwa wengi, walikuwa na nguvu, they were very mighty. Lakini Mungu alitumia njia gani kuwashindania? Aliwaambia ya kwamba waenda wakisifu na kuabudu Mungu, waenda wakipraise and to worship God, na Mungu aliweza kuwapigania. Wapendwa, wacheni niwaambie, kushinda katika maisha sio vile uko na hekima, sio vile wewe ni mzuri, sio wewe uko familia ambayo iko na uwezo, sio vile uko na connection na watu ambao wako na pesa ama politician.
Ushindi katika maisha utakuja wakati tutakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hapo tu ndio tunaweza pata ushindi. Hapo ndipo tu tunaweza kuwa na amani katika maisha yetu. Kwa hivyo Jehoshaphat aliweza kupiganiwa na Mungu. Ye kazi yake ilikuwa ni kuimba, to praise and to worship God, na Mungu akaweza kumpigania. Kuna mfano mwingine msikilizaji. Nilikuwa naangalia Naaman. Naaman alikuwa na ukoma. Na wakati alikuwa na ukoma, kuna ule mtu Mungu alitumia ili Naaman akaweza kuponywa hiyo ukoma. Mungu alitumia nani? Alitumia kijakazi wake. Alitumia mfanyakazi wake. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamemteka and was a slave girl ambaye alikuwa kwa nyumba yake. Ndiye alimwambia kuna mfalme kule Israeli ambaye anaweza kuponya ile ugonjwa uko nayo. Wacha nikwambie wapendwa, msaada wetu utatoka mahali popote. Usidharau mtu yoyote, usidharau mtu yoyote, na usijitengenezee mipango yako kama binadamu ya kwamba hii ndiyo njia Mungu atapitia. Mungu atakosa kutumia hiyo njia na atumie njia nyingine. Kwa hivyo ile njia Mungu atatumia kukusaidia, kukuinua kutoka ile hali uliyo sahihi, ni Mungu tu anajua. Ile njia Mungu atatumia kukuletea chakula, labda hauna chakula, ni Mungu tu anajua, wewe haujui. Ile njia ambayo Mungu atatumia kukupatia kazi ingine, kwa maana ile ulikuwa nayo ulisimamishwa, ni Mungu tu anajua atatumia njia gani. Sasa kama ni Mungu tu anajua ile njia atatumia, unastahili ufanye nini? Kile kitu unastahili ufanye ni kuangalia uhusiano wako na huyu Mungu, ni uangalie fellowship yako na huyu Mungu, kwa maana ukiweza kutembea na Mungu ataweza kukuelekeza na kuelekeza vizuri. Na labda uko hapo ndugu yangu, haujapeana maisha yako kwa Yesu, haujaokoka. Ningependa nikukwambia kwamba jambo la maana katika maisha, kama kuna kitu unaweza fanya ya maana, ni kupeana maisha yako kwa Yesu, ni kuachilia maisha yako kwa Yesu. Kwa maana ukipeana maisha yako kwa Yesu, atakuja na atachukua ushukani na ataweza kuwa zaidi ya mshindi. Na akikuja katika maisha yako, anaweza tumia njia yoyote, anaweza tumia anyway. Mungu anaweza tumia njia yoyote. Kwa hivyo ni juu yako mpendwa, ukaweza kuangalia fellowship yako na Mungu iko aje, because fellowship yako na Mungu hiyo ndio itadetermine vile kesho yako itakuwa. Kwa maana kesho yetu iko mikononi mwa Bwana. Mungu ndiye tu anajua kesho yetu iko aje. God is the one that knows our tomorrow. God is the one that knows what will happen tomorrow. Kwa hivyo ile kitu inahitajika ni sisi tukaweza kukaa, ni sisi tukaweza kusimama, na tusimame na neno la Bwana, na tukaweza kusimama kulingana na maandiko ya Bwana. Na tukisimama na maandiko ya Bwana, Mungu ataweza kututia nguvu, Mungu ataweza kutupigania, kwa sababu vita sio yetu, Mungu ataweza kutupigania. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tu kuwahimiza, wacheni tuangalie Mungu, tusiangalie mahali kwingine, tutazamie Mungu. Let us look unto Jesus. He is the author and finisher of our faith. Wacheni tuangalie Mungu. Mungu ako na jawabu. Mungu ako na solution. Neno letu la mwisho liko na Mungu. Na kama hujaokoka, wakati wa kuokoka ni sasa. Wakati wa kupeana maisha yako kwa Yesu ni sasa, sio kesho, ni leo. Na hiyo tu ndio inaweza badilisha. Hiyo tu ndio inaweza kupatia mwanzo mpya, wakati ambapo unaachilia maisha yako kwa Yesu, kwa maana haiwezekani bila Yesu. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalinua jina lako, nasema ni asanti. Jina lako liinuliwe, mfalme wa falme, jina lako lihimidiwe, ewe Bwana wa mabwana. Nainua jina lako, ninakuhimidi ewe mfalme wa falme. Asanti Baba kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba unatutumia msaada Bwana kutoka mahali ambapo hatutarajii Bwana. Ninaweka Bwana yule yote anatazama hii ujumbe Bwana, ukaweza kumtembelea Bwana na njia ambayo yeye mwenyewe hajui ni njia gani Bwana unaweza tumia Bwana.
Ukaweza kumsurprise Bwana mabwana. Wale ambao wamekuwa na magonjwa Bwana, labda kuna ile njia walikuwa nafikiria watapitia waweze kupata uponyaji wao Bwana, lakini Bwana ninakiri siku ya leo ukaweza kuwaponya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale mfalme wa falme ambao wamekuwa wakitafuta kazi Bwana, wamekuwa wakifikiria kuna njia ile watatumia ili waweze kupata hiyo kazi Bwana, lakini Bwana siku ya leo ninaomba mfalme wa falme ukatumia njia yako Bwana, ukaweza kuwapatia kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunainua jina lako mfalme wa falme. Kuna wale Bwana katika familia zao hakuna amani Bwana, na wajui ni njia gani watatumia Bwana, lakini ninaomba Bwana ukaweza kutengeneza njia katika hiyo familia Bwana, kukawa na amani Bwana, kukawa na upendo Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana katika watoto wao Bwana hawajui nini wanaweza tumia nini kubadilisha watoto wao Bwana, lakini mfalme wa falme unatuambia ya kwamba you are the way, the truth and the life Jehovah. Tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana. Ninaombea msikilizaji Bwana ambaye amefika mwisho Bwana, ambaye hajui atafanya nini, lakini ninaomba siku ya leo ukamtengenezea njia Bwana, ukamtia nguvu mfalme wa falme katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana wamepoteza tumaini katika maisha yao Bwana, hawajui wafanye nini, hawajui wafanye nini Bwana, lakini ninaomba siku ya leo ukawatengenezea njia Bwana, watengenezea njia Bwana, tengeneza njia mfalme katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume Bwana na mipango yote ya mwovu shetani hata katika nchi yetu ya Kenya Baba. Asante Baba, kwa maana wewe ndiye uko na njia, wewe ndiye unatengenezea njia, wewe ndiye unamaliza korona Bwana, wewe ndiye mfalme unatengeneza njia ya sisi Baba kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Wewe ndiye unatengeneza njia ya kutengeneza uchumi Baba katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa wale ambao wanapitia mafuriko Bwana, ninaomba mfalme ukatengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Watengeneza njia Baba, jina lako liinuliwe na lihimidiwe Bwana, kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme. Asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme. Tumeomba na tumeamini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mungu awabariki na watende mema, na muwe na wiki njema mzuri, wiki yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo.